Tuko na mada muhimu ambayo tunauliza ya kwamba je, mbona wasichana wana prefer wapate AIDS than kupata mimba? Na today we are glad we have some guests here and I don't know if you have something to tell us.
Kwa majina naitwa Kevin Serem, na nashukuru sana kwa mada hiyo ambayo umeleta leo, ya wasichana kuavya mimba. Wanafadhalisha kuavya mimba kuliko kupata ukimwi ama wanafadhalisha
Ama wanasema ya kwamba afadhali nipate ukimwi kuliko mimba.
Sasa unajua hapo ukweli ni kwamba ukimwi mtu huwezi ona ukimwi, lakini mimba inaweza ukaona.
Inaonekana.
Ama kwa tuseme kwa sasa kwa familia, msichana aliye na mimba isiyokubalika ama nje ya ndoa inaitwa ile out of wedlock, haiwezi kubalika sana kwa mafamilia mengi. Sasa msichana anafadhalisha kuwa na ile ukimwi, maana ukimwi haiwezi onekana, ni kitu ya ndani kwa ndani, inakumia ndani, na kuna kinga, unaweza meza dawa usiku bila mtu kukuona, lakini mimba huwezi tembea.
Kumaanisha mimba ni aibu.
Mimba inaweza kuwa ni aibu kwa njia nyingine, ama hawataki mtoto yule, maybe tuseme alienda akafanya mambo zake. Kwa mfano akaenda hapa tamasha Eldoret, akapata mimba hiyo kwa mtu asiyejua, ama upate ni kwa ule wanajiita wa baba. Sasa unajua mbaba hawezi kubali mtoto.
Hawezi kubali.
Yeye ni yako na mtu ako na familia yake, ako na kila kitu yake.
So anafadhalisha kumute.
Hawezi kubali mtoto. Naam, sasa huyu msichana lawama inakuja kwake. Anafadhalisha kuliko apate majukumu mengi ya hapo baadaye. Anafadhalisha kuavya mimba ile. Naam.
So kuna something inaitwa flash, sijui kama unafahamu.
Flash.
Like after the work they just flash. Sijui kama unafahamu.
Naam. Yeah, wasichana wengi wana ubunifu mengi sana katika usherati. Si katika hali ya maendeleo. Naam, ndio maana wanatumia hiyo flash.
Sema kwamba wakati mmoja ni afadhali kama umeweza kupata ile mimba, akina dada, ni vizuri angalau kuweza kutunza ile mimba za yule mtoto wako pale, na baada ya kuzaa yule mtoto, yule mtoto ataja kuwa mtu wa maana sana. Na wakati mmoja unajipata kwa kweli, tunasema kwamba love is the decision. Ni kitu ile upendo, kama kweli ulikuwa umekubali kwamba yule mtu ambaye mlikuwa mnafanya shughuli moja mbili tatu naye, ama umekubali kwanza umeweza kupata mimba, jaribu kumtunza yule mtoto, kwa sababu wakati mmoja kuavya ile mimba iko na changamoto sana, kwa sababu wakati ambapo unaendelea kuavya ile mimba kuna zile madhara ambazo unapata wakati ambapo umeweza kuavya ile mimba. Ya kwanza, wakati umeavya mimba, najua kwamba kuna wengi hawajui, wakati ambapo umeweza kuavya ile mimba, ya kwanza ni kwamba umeharibu ile utaratibu wa kuweza kupata mimba wakati ambapo unahitaji kwa haraka ama unahitaji kushika mimba pale, lakini hautakuwa na uwezo. Ndiposa nahimiza ya pili ni kwa wakati ambapo unaavya mimba, unajua kwamba umeweza kutenda dhambi, kwa sababu hapo katika ile sheria ya hapa nchini ni kwamba kuavya mimba ni kitu ambacho hakiwezi kukubaliki, hata kupitia Biblia pia inakataa kuavya mimba, kwa sababu kuavya mimba ni kitu ambacho inaharibu uhusiano wako na Mwenyezi Mungu, na inaharibu tena uhusiano wako na watu ambao wanakutazamia, kwa sababu kuavya mimba ni kitu umeweza kuua kiumbe ambacho, ama umeweza kuua kiumbe ambacho ipo na uhai. Ndiposa nasema kwamba wakati ambapo umejua kwamba uko na mimba, jaribu kuitunza ile mimba, kwa sababu wakati umepata mimba ni baraka. Nataka niwahimize kina dada ambao wakati mmoja unajiita mkutano, unasema leo nataka niavye mimba kwa sababu nitaenda kule kutana na vijana barabarani, hawatakupenda. Kuavya mimba ni kitu mbaya, na unafaa kujua kwamba wakati unaavya mimba hautakuwa mrembo tena. Hautakuwa mrembo jinsi ulivyokuwa, kwa sababu zile hormones ambazo zilikuwa mwilini mwako ambayo ilikuwa imefaa kutumika pale haitawahi tumika vizuri, kwa sababu ulifanya kitu ambacho ulitumia dawa ambazo si nzuri, ulitumia dawa ambazo imeweza kukuharibu. Wakati mwingine unapata pale kuna baadhi tu ya watu ambao wanasema kuavya mimba itakuongezea ukwe mkubwa pale, itakupatia uweze kuwa mrembo zaidi. La hasha, hiyo ni kuharibu maisha yako, ni kuharibu maisha yako ya usoni, kwa sababu yule ambaye uliweza kuavya mimba, na pia baada ya wakati ambapo unaendelea kufanya zile shughuli zako pale, unashiriki ngono pale pale, jua kwamba unahatarisha maisha yako pia, kwa sababu umeavya mimba na pia kuna ugonjwa wa virusi vya ukimwi ambazo imeenea sana. Ndiposa nasema Chunga sana, kwa sababu wakati ambapo umeweza kutembea kule nje, jua maisha yako si ya kesho tu, lakini maisha yako ni ya kesho na kesho na
Wengine wakipatwa na mimba wanaavya. Na kaa ukijua ya kuwa wewe ukiendelea kuavya mimba, wewe ni mama ya marehemu. Hapo wewe unaitwa tu mama ya marehemu, maana umeavya mimba karibu tatu nne. Na wewe hivyo ukiavya mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu, already umekuwa mzazi na wewe ni mama ya marehemu. Na hata sasa hapo ni kumaanisha wewe ukiendelea kuavya mimba, hakuna siku utaoleka na uzae mtoto, maana hiyo mimba yenye unaavya hizo mpaka utalipia. Maana leo umeavya mimba, hii mwaka umeavya mimba, mwaka kesho tena unaavya mimba. Hiyo jua ya kuwa wewe ni mzazi na utaendelea kuwa mzazi na wewe ni mama ya marehemu. Juu pengine hiyo mimba ya kwanza ilikuwa tuseme Peter, ya pili ikakuwa Choni. Sasa wewe ni mama ya marehemu, maana hiyo ni habit yako ya kuavya mimba. Sasa tujiangalie mambo na kuavya mimba, tuchunguze ndani tuone, je, hii mimba ni maavya, itabaki kuwa msichana ama nitaendelea kuzeeka? Juu ukitoa leo uko na 23 years, kesho tena utoe, miaka inaendelea kuongezeka, unafikisha 40, unaendelea kuavya mimba. Wewe sasa ni mama ya marehemu karibu watoto wa tano wanne. Imagine umeavya mimba na unataka kujiita wewe ni msichana. Hapo wasichana tunapotea kabisa, tunatoka kwa njia iliyo sawa. Sasa mambo na kuavya mimba, tujiangalie hapo, tujiangalie mambo na kuavya mimba na mambo na ugonjwa. Na ushauri ambayo naweza wasichana, heri upate mimba na ujifungue ukuwe na mtoto, maana hata ukiitwa mama at least mtoto anaonekana, lakini uitwe mama ya marehemu, hiyo ni aibu ingine kubwa kabisa kwa wasichana. Sasa ndio nawaelezea ama nawashauri, shika mimba, pata mimba, jifungue mtoto yako. Kama ni raha, endelea kuwa na raha, lakini zuia mambo na ugonjwa, juu ugonjwa iko na utakuumiza psychologically, utakuumiza. So tuachane mambo na ugonjwa. Yewe kama umepata mimba, jifungue mimba, kaa na mtoto wako, lea mtoto wako, raha endelea. Si ni 9 months tu utakuwa umejifungua mtoto, raha inaendelea. Sasa jiangalie hapo, sisi kama nyinyi kama wasichana mjiangalie hapo na muone kile mnakifanya ni kia maana ama si kia maana, na kama si kia jambo la maana, mbona ulitende? Sasa tuanze kufikiria kufanya mambo ambayo yanastahili, mambo ambayo yana mwelekeo. Tusifanye mambo ambayo hayana mwelekeo. Maana ukisema wewe unataka tu upate ugonjwa uendelee kula raha, hayo ni mambo ambayo hayafai. Sasa vijana wakiwemo wasichana sana sana, tujiangalie, tujue kuwa sisi ni watoto na mambo na ugonjwa na mimba, kama wakati wa kupata mimba haujafika, kaa vile ungojee wakati wako ufike, upate mimba yako ujifungue. Kama umeamua ni raha, kula raha, maana hakuna mwenye atakupinga, maana mwili ni wako. Sisi ni kukupa tu ushauri, uone kama utafuata ama utafuata. Kumbuka tu ni Uasin Gishu Online TV, makala yakiwa ni uchanganuzi wa masuala yanayotuhusu sisi kama vijana. Hadi wakati mwingine, kwaheri.
Kumbuka wakati ambapo unaavya mimba utakuwa mama wa marehemu, utakuwa mtu ambaye ana mtoto, utakuwa mama